The opposition has in recent days sustained its criticism of the ruling coalition. Among other things, the opposition brigade has accused the Jubilee Alliance of a plot to manipulate next year's presidential poll.
My friend.
But Deputy President William Ruto has responded, accusing the opposition of spreading falsehoods.
Kama serikali, kila Mkenya atapata nafasi ya kidemokrasia ya kujiamulia mwenyewe vile anavyotaka.
Ruto instead maintained that the outcome of the August 2017 elections will be above reproach.
Wale ambao wanafikiri ya kwamba watalete matatizo, waweke propaganda, waweke uchochezi, sisi tunawaambia there is no place, there is no time for propaganda, for incitement, for violence. Kenyans want a peaceful, free, democratic election.
Addressing leaders from Kisii and Nyamira counties who had called on him at his Sugoi home in Uasin Gishu County, the deputy president further called on Kenyans to embrace one another and shun divisions.
Wale wote ambao wamesema ya kwamba wanataka mambo ya fujo, sisi tunawakataa. Wawe Jubilee, wawe watu ya CORD, any leader mwenye anasema mambo ya kupiganisha watu, we say no. Hatutaki mambo hiyo. Tunataka Kenya iwe Kenya moja, Kenya ya Wakenya wote, ya demokrasia, ya kwenda mbele.
At the same time, the deputy president accused the opposition for lacking an agenda for the country.
Hawa ndugu zangu wa CORD watafute manifesto ya kwenda kuuzia raia ile watafanya. Wawachane na Ruto. Ruto si manifesto. Sasa asubuhi Ruto sijui nini, jioni Ruto sijui nini, mwaka hii sijui. Sasa hawa wanapoteza wakati yao, watachelewa wakiongea mambo ya Ruto, raia wanawangojea manifesto yao ni nini.
He rallied the Abagusii community through their political leadership to embrace the newly formed Jubilee Party as part of the efforts to unite the country.
Nyinyi watu wa Kisii, tafadhali kujeni tuunde Jubilee pamoja. Mimi niliye URP nikuje Jubilee, ule ambaye yako TNA akuje Jubilee, wa Ford People akuje Jubilee, wa New Ford Kenya akuje Jubilee, wa UDF akuje Jubilee. Tunataka tuwe kama ndugu moja, mahali moja.
Ruto's rallying call perhaps bore instant fruits as leaders in attendance expressed their willingness to be part of the new outfit.
Na tukiwa hapa hatuogopi kuja kusalimia wewe, hata ingawa some of us were elected on the CORD ticket, lakini sisi tumesema serikali ya Kenya ni moja, rais ni mmoja, deputy president ni mmoja, ni maendeleo ni moja.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, viongozi wa Kisii wamekuja, roho zao wamezifungua. Wale wazee Council of Elders wamekuja, wamekuambia tumekuja hapa kusikia na kuelewana na wewe. Sisi hatuna tashwishi kabisa, tunataka kufanya kazi na wewe, wewe fungua roho yako.
Eric Biegon reporting for Channel 1 News.